Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena siku ya leo tunapoenda kutafakari kwa habari ya madhabahu, na kipindi hiki kinaletwa na Madhabahu ya Kristo, na kitabu ambacho natamani tuanze nacho kwa kutafakari ni kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 8 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Amen. Tuombe. Baba, tunakushukuru tena kwa fursa hii ambayo Bwana tuko mbele yako kutafakari neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako mwingi na fadhili zako nyingi. Tunapoanza kwa kuomba Bwana utusamehe mahali pote ambapo sisi tumekosea. Ninaomba utusafishe nafsi zetu, roho na miili yetu, na utakase mazingira haya na kila kitu kinachotumika. Wewe ni mtakatifu sana na umetuagiza kabisa ukisema mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Nasi tunaomba Bwana ututakase kwa damu yako tupate kibali kwako, na tafakari hii na maombi yakapate kupata kibali kwako, yakapeleke msaada ule ambao Bwana umeukusudia kwa watu wako katika jina la Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, nimependa kuchukua kitabu hiki kwa kuanza nacho kwa sababu kinanipa vitu vingi sana vya kuweza kuvinyambua na kuvifafanua. Kwa mfano, kwenye ile Ufunuo Yohana sura ya 8, hiki alichokiona huyo mtumishi wa Mungu kiko katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo madhabahu ni suala la rohoni. Hilo ni lengo la kwanza watu kujua. Lakini jambo la pili, ijulikane kwamba kwenye madhabahu kinachotoka pale madhabahuni kwenda kwa Mungu ni maombi. Kwa hiyo maombi yanapewa kipaumbele. Alafu pia ametaja kuhusu uvumba. Uvumba nao nitaufafanua kwamba uvumba ni nini. Lakini pia tumeonyeshwa moshi. Moshi nataka nifafanue kwa habari ya moshi pia unawakilisha nini katika ulimwengu wa roho. Halafu pia tumeonyeshwa makaa ya moto yaliyotoka madhabahuni yalipotupwa duniani, kukawa na tetemeko, kukawa na radi, kukawa na sauti. Hayo yote mimi nimeyaweka katika neno moja, nguvu. Kwa hiyo madhabahu ni eneo ambalo linaachilia nguvu ya utekelezaji wa jambo fulani. Wakati fulani niwahi kufafanua kwa habari ya misamiati miwili ama maneno mawili, uwezo na nguvu, katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 ule mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hilo neno uweza wa nguvu zake, tafsiri yake ningeweza kusema hivi: uweza ni uhalali wa kisheria. Uweza ni uhalali wa kisheria. Nguvu ni utekelezaji wa hiyo sheria. Kwa mfano, mtu anapoapishwa kwamba tunakuapisha kwamba wewe utakuwa na madaraka fulani, kile kiapo ni uweza, lakini kinahitaji utekelezaji. Kwa hiyo huyu anayekula kiapo lazima ajione ana uhalali wa kufanya kile alichopewa dhamana kwacho. Kwa mfano, rais, katiba ya nchi inampa uweza wa kuongoza nchi, lakini yeye hatakiwi kwenda kujifunza kupigana. Kwa hiyo wako mabodyguard, wale mabodyguard wanawakilisha nguvu kwamba huyu mtu asizuiwe katika utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo yale majukumu ndio uweza, alafu uweza ule unahitaji nguvu kwamba itekelezwe. Kwa hiyo rais kwa mfano anaweza akasema nataka hapa barabara ipite, lakini yeye hawezi kuja kuvunja hizi nyumba. Kwa hiyo kuna mamlaka nyingine ama kuna taasisi nyingine ambazo zimepewa hiyo kazi. Kwa hiyo hata sisi Wakristo, Katika madhabahu ya Yesu Mungu anaweza akasema jambo fulani litekelezwe, lakini hilo jambo linaweza likazuiwa na vitu vingine. Yaani Mungu anaweza akasema kitu, lakini ulimwengu unaweza ukakataa kwamba hatutaki kutekeleza. Kwa hiyo lazima uwepo uwezeshaji. Kwa hiyo ndio tafsiri ya hayo maneno mawili. Unapokutana na neno uweza na nguvu, kwa mfano kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 12 anasema, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu. Kwa hiyo ameongelea uweza afu ameongelea nguvu. Naweza nikapewa uhalali wa madaraka lakini nisiutumie, ama naweza nikautumia lakini nikapata upinzani. Kwa hiyo ninapopata upinzani, ndio maana unakuta kuna wale military police, wale wapo kwa ajili ya kutekeleza nguvu ile nguvu inatakiwa, kwa sababu kunakuwa na upinzani. Kadhalika na sisi Wakristo, unaweza ukaliambia pepo toka, likakataa. Sasa Mungu Baba kuna kitu anafanya nyuma ya pazia. Hicho kitu anachokifanya, ngoja nisome mstari fulani kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 4 na wa 5. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa hekima, kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili ya Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Yaani kwamba unaweza ukaongea vizuri sana maneno ya kushawishi, lakini yanaweza yasifanye utekelezaji ndani ya nafsi za watu. Na mahali pengine kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 anasema, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Sasa neno ni uweza, alafu nguvu ni utekelezaji wa hilo neno. Unapomkanya mtoto, unamwambia mtoto kwamba usifanye hivi, je, lile neno linaweza likaishawishi na likailazimisha nafsi yake kuto kufanya? Kwa hiyo sasa madhabahu kazi yake ni kuachilia nguvu ya utekelezaji. Kwa mfano wachawi, kwa upande wao wanaweza wakawa na madhabahu yao ambayo hiyo madhabahu wanatamka maneno ya mtu aanguke kwenye dhambi. Kwa hiyo anaweza kaanza kufanya hiyo kazi na mimi nikaanguka kweli kwenye dhambi, ama mtu mwingine yote ambaye alikuwa hana tabia ya dhambi akaanguka kwenye dhambi. Kwa hiyo kuna vitu wanavyofanya vya kulazimisha kwamba roho ya huyu mtu ama nafsi yake ama mwili wake uweze kutekeleza mambo fulani ambayo kwa kawaida ungemshawishi kwa kutumia akili asingefanya. Kwa hiyo na madhabahu ya Mungu pia kazi yake ni hiyo, kuwalazimisha watu kuweza kuishi kwenye kiwango kile cha kiroho. Madhabahu inaachilia nguvu. Kwa hiyo nilikuwa nataka uone hiyo. Kwa hiyo mistari yote ambayo nitafafanua, nataka uelewe kwamba tunachopeleka mbele za Mungu, na tunachokitaka kutoka kwenye madhabahu ya Mungu ni utekelezaji wa maombi. Sasa ngoja turudi pale kwenye Ufunuo 8. Kwenye Ufunuo 8 mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema hivi: na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi. Sasa ngoja nifafanue kuhusu uvumba. Uvumba tafsiri yake iko kwenye Mwanzo sura ya 8, kwa sababu hapo kuna vitu viwili, kuna uvumba na kuna maombi. Sasa maombi ni maneno, lakini unataka maombi yako yawe na tija. Kwa hiyo madhabahu huwa inasukuma yale maombi kwa nguvu. Kwenye Mwanzo sura ya 8 ule mstari wa, tuanzie mstari wa 20 na 21. Anasema katika ule mstari wa 20 mpaka 21, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Kwa hiyo ninachotaka uone hapo, harufu ya kumridhisha. Sasa tukirudi kwenye Ufunuo wa Yohana ile sura ya 8, harufu ya kumridhisha, naongelea harufu ya kumridhisha. Mstari wa 4 anasema, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu. Moshi unapandisha maombi. Tafsiri yangu ni kwamba sadaka ndiyo inayobeba maneno ya mtu kwenda kwa Mungu.
Ndio nilichokuwa nataka uone. Na hii sadaka huwa inawekwa kwenye madhabahu, na ile madhabahu ndio inayotakiwa ibebe hayo maneno kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo moshi, kwa nini Mungu anachagua moshi? Okay, kwenye Agano la Kale wanyama walikuwa wanachomwa, lakini lengo lilikuwa ni kwamba huyu anayetoa huyu ng'ombe anaangaliwa kwenye moyo, kwamba kwenye moyo wake amenia nini, amekusudia jambo gani. Sasa lile jambo linabebwa na sadaka. Ndio maana alimwambia Kornelio kwenye Matendo 10, sala zako na sadaka zako zimefika juu. Kwa hiyo uvumba ni kitu cha tofauti na maombi ni kitu cha tofauti, kwa sababu kuna mtu siku moja nilimsikia anasema maombi ni uvumba. Sio kweli, maombi sio uvumba. Uvumba ni kitu cha tofauti, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unatakiwa kutamka maneno. Unapotoa sadaka unatakiwa kutamka maneno. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 ule mstari wa 4 na wa 5. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Kwa hiyo alitoa sadaka, lakini hakuweka maombi, hakuweka maneno. Kwa hiyo maneno ni kitu tofauti na ile sadaka. Kwa hiyo ndani ya moyo wako, kwa mfano kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, aliniambia hicho kitu. Anasema kule kwa mganga lengo lake lilikuwa, alikuwa na hasira na mke wa kaka yake, alikuwa na hasira na shemeji yake. Kwa hiyo akaenda kwa mganga maeneo ya Handeni, akaenda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga, yule mganga akampa orodha ya vitu anavyotakiwa kuleta. Kwa hiyo anasema alipeleka mafuta, alipeleka sijui mtama, sijui uwele, alipeleka vitu vingi sana. Akapeleka na kama sio mbuzi basi alipeleka kuku. Alafu baadaye vile vitu yule mganga akavisomea dua, akaviweka ndani ya ndoo. Alafu ile ndoo akaijaza nafikiri mafuta ya taa. Halafu akataja jina la yule shemeji yake, akaliweka kwenye ile ndoo. Alafu yule mganga akamwambia asimame kwenye ile ndoo, akampa na kiberiti, akamwambia kwamba atamke maneno yote anayoyataka yamtokee huyo shemeji yake. Alafu mganga yeye akaenda kukaa kwenye madhabahu ya kwake, kwenye nyumba yake kuna madhabahu. Akaambia mimi nitakaa huku naendelea kufanya dua zangu, wewe tamka kitu unachotaka kimtokee huyo shemeji yako. Basi anasema akakaa kwenye ile ndoo ambayo imejaa vile vitu, akawa na aliambiwa aangalie ndani ya ile ndoo afu atamke hayo maneno anayotaka kutamka. Anasema alikaa pale kwa nusu saa. Kinachomshangaza ni kwamba hakuweza kutamka yale maneno, ya kwamba yani yale maneno atakayoyatamka ndiyo yangemdhuru shemeji yake. Hakuweza kuyatamka. Alikaa kimya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Afu yule mganga kwa kule kwenye kibanda chake akamwambia, washa kiberiti kama umemaliza maneno. Anasema ni kweli kiberiti niliwasha, lakini maneno sikusema. Na yule shemeji yake wala hakudhurika. Kwa hiyo sasa kuna mtu nimuuliza kwamba sasa kama hivyo hujasema maneno inakuwaje? Anasema hakuna kinachoendelea. Sasa ndio nikakumbuka hapa kwa Sulemani kwamba yeye Sulemani alitoa sadaka na Mungu aliona damu, alitoa ng'ombe 1000 na Mungu akaona damu zimetapakaa pale chini, lakini haoni maneno yanayobebwa. Na Mungu aliona moshi wa wale ng'ombe 1000 uliochomwa. Ameona moshi umepanda mbele, lakini hakuna maombi. Kwa hiyo moshi ni zile sadaka unazozitoa katika hali ya unyenyekevu na katika hali ya utii kwa Mungu wako. Narudia tena, moshi ni zile sadaka. Ndio maana inaitwa uvumba. Uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu. Kwa hiyo ni lazima watu wajue namna ya kutumia madhabahu ambayo imewekwa rohoni, imewekwa na Yesu. Na hii madhabahu unayoisoma hapa ya Ufunuo Yohana sura ya 8 ni madhabahu ya mbinguni. Madhabahu ya Yesu iko mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho nataka watu waone. Sasa kama ambavyo katika kanisa ama katika Ukristo ama katika nuru tuna madhabahu, kadhalika na upande wa shetani kuna madhabahu. Kuna wakati fulani niliwahi kuonyeshwa maono miaka ya nyuma kwamba kuna madhabahu imewekwa, ni madhabahu ya uzinzi. Kwa hiyo amewekwa mwanaume upande mmoja anaangaliana na mwanamke, alafu pale katikati wametengeneza kama umbo la mraba, lakini sio mraba, ni kama polygon hivi. Yani kwa hiyo miguu yao, miguu ya mwanamke na mwanaume imekutana hapo, halafu wanaangaliana Kama vile wako baharini ama wanaogelea kwenye swimming pool. Alafu pale katikati ambapo miguu yao imegusana ndipo ambapo majina ya watu yanawekwa. Unaona, kwa hiyo zimetengenezwa sanamu za binadamu, mwanamke yuko uchi na mwanaume yuko uchi, halafu wanaangaliana, alafu miguu yao imegusana. Kwa hiyo ukitaka kumfunga mtu unaweka jina lake katikati ya hiyo miguu yao, halafu unazunguka ile sanamu. Lakini pia kuna nyingine ambayo niliona kabisa waziwazi upande wa Ugiriki. Huyu mchawi anasema kwamba anaweza akachukua jina la mtu yoyote aliyeko Canada, aliyeko wapi, halafu anamfanyia pale nyumbani kwake na mambo yanatokea Canada. Kwa hiyo madhabahu kama hizo zipo. Ziko madhabahu za kuleta faraka ndani ya nyumba, ndani ya familia, ndani ya ndugu. Ziko madhabahu ambazo zinaweza zikatumika kuvuruga uchumi. Kwa hiyo kutokea kwenye ile madhabahu ndiko nguvu zinatoka, nguvu zinatoka, zinaachiliwa pale. Kadhalika na Yesu pia alipokufa pale Golgotha, alipokuwa nakufa nguvu ziliachiliwa. Mathayo sura ya 27 ule mstari wa 50 mpaka 54. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Sasa tunachukulia Golgotha ndio madhabahu yetu wa Kristo. Kwa hiyo kilichotokea pale wakati Yesu anatolewa sadaka, yeye mwenyewe wakati anatolewa sadaka alitoa sauti, aliomba, alitoa maneno. Yale maneno yakatoka na roho yake, lakini yakasababisha nguvu kubwa kwenye maeneo yote ambayo Mungu Baba alikuwa amekusudia yaguswe. Sasa mimi ambacho huwa nasema na ambacho Roho Mtakatifu alinisaidia, alisema tukiwa na imani katika sadaka aliyoitoa Yesu, lile tetemeko lililotokea miaka iliyopita linaweza likatokea sasa kwa nguvu ya huyu anayeamini. Narudia tena, Roho wa Mungu aliniambia hivi, hii mistari haijawekwa kwa bahati mbaya. Ule mstari wa 50 unatuonyesha ya kwamba roho ilitoka kwenye ile madhabahu. Kadhalika katika madhabahu ya Kristo kuna roho, ipo roho katika madhabahu ya sisi wa Kristo. Afu anasema akapaza sauti tena kwa nguvu. Kwenye ile sauti kulikuwa kumebeba jumla nzima ya nia ya Mungu, mawazo ya Mungu, shauku ya Mungu kwa habari yetu sisi. Kwa hiyo nataka uone ni kitendo kidogo, kinaonekana kama kitendo kimeandikwa kwa mistari mifupi, lakini Roho Mtakatifu alinipitisha. Afu akasema hivi, natazama pazia la hekalu likapasuka. Pazia manake kizuizi kinachokuzuia wewe usiweze kufikia ndoto zako kinapasuka. Afu anasema nchi ikatetemeka. Sasa ngoja nifafanue kwa habari ya nchi kutetemeka. Nchi inatetemeka kwa sababu kuna vitu vingine vimeshikiliwa kwenye nchi. Nchi ikatetemeka. Afu anasema miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka. Sasa Roho wa Mungu alikuwa ananiambia hivi, wewe chukulia mwenzako ameenda kukulogea, yani ameenda kufanya ulozi, labda ameenda kufanya ulozi Kenya kwa mfano, tuchukulie kwamba ameenda kufanya ulozi Kenya. Sasa kule wakafanya vitendo vyao, wakachukua vitu, wakafukia, wakachukua jeneza, wakalifukia chini, wameweka jina lako ndani kwa mganga huko. Sasa utakapoomba hapa kwa imani ya sadaka ya Yesu, tetemeko litatokea kule ambako wewe umefungwa. Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo tetemeko unaweza usilisikie hapa, lakini kule waliko kuloga watalisikia tetemeko. Miamba itapasukia kule. Unaona, ina maana kwamba labda huyo aliyeweka tunguli la kunifunga mimi, labda aliliweka kwenye kizazi cha kwanza, labda babu yangu wa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne ndio alizika huko. Sasa mpaka ile hirizi imebanwa na miamba. Miamba kama madini yanavyobanwa na miamba. Kwa hiyo ile miamba itapasuka kwa sababu kuna vitu vina uhalali wa kiroho vimeganda kwenye miamba. Isaya 51 mstari wa kwanza na wa pili. Nataka uone hicho kitu. Nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki, ninyi mnaomtafuta Bwana. Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mwangalieni Ibrahim baba yenu na Sara aliyowazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimwita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Sasa Ibrahim aliingia lini kwenye mwamba? Aliingia lini kwenye shimo?
Biblia haituonyeshi mahali popote, lakini Mungu anayeangalia mbinguni anajua kabisa huyu kijana anapambana na maisha, lakini waliomloga ni kizazi cha nne kilichotangulia. Kwa hiyo unakuta walifanya matambiko pale. Sasa yale matambiko yameweka ushahidi na kumbukumbu kwenye miamba. Kuna maneno yalisema, kuna sadaka zilitolewa, zimebanwa kwenye miamba, na hata tukitafuta tuwezi kuona. Kwa hiyo sasa tunapomwamini Yesu, imani yangu jumlisha sadaka aliyoitoa Yesu kwenye ile madhabahu itapeleka tetemeko kwenye maeneo mengine yote ambayo mimi nashikiliwa. Nataka uelewe kuhusu madhabahu. Tunaongelea kuhusu madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ya Yesu ilileta fujo na ikafukua makaburi. Sasa twende kwenye makaburi. Makaburi ni nini? Kwa mfano, Mungu kuna mambo ambayo ameyakusudia toka milele, yanashuka toka patakatifu kuja kwa watu wake, lakini iko mifumo ambayo iko katika ulimwengu huu ambayo nayo ina ruhusa na kibali cha kuzuia chochote kinachotoka kwa Mungu. Kwa iwe kinamhusu Mungu mwenyewe ama kinamhusu mtu, shetani ana ruhusa ya kukifuatilia. Kama ambavyo Yesu alizaliwa, bado Herode akapanga njama za kumuua, na Mungu akamwambia Yusufu, kimbia. Kwa nini Mungu akumuua Herode? Maana ilikuwa ndio shortcut ili wao wasisumbuke. Kwa hiyo nataka uelewe mifumo ya upinzani imepewa ruhusa nayo katika ulimwengu wa roho, na ziko madhabahu ambazo zinachochea hiyo mifumo iweze kuwapinga watu wanaompenda Mungu kufikia hatima zao. Sasa ni lazima tujue namna ambavyo madhabahu zinafanya kazi. Tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru sana, tunakushukuru kwamba wewe umetupa madhabahu moja ya Yesu Kristo, na ninaomba utupe ufunuo wa ndani sana kuhusu madhabahu hii, ili sisi watoto wako tuweze kuitumia kwa ujasiri na tuweze kusonga mbele. Tunakushukuru pia kwamba ni wewe peke yake ambaye unashughulikia maisha yetu. Yako mambo mengi sana sisi watoto wako tungetamani kuyafanya, na wewe mwenyewe pia unayo mambo mengi ndani ya moyo wako ambayo unatamani yatekelezwe, lakini pia Ibilisi naye amepewa ruhusa pamoja na timu yake kuweka upinzani kwenye mambo ya kwako. Ninaomba utusaidie katika ufunuo, naomba utusaidie katika hekima, naomba utusaidie katika maarifa. Ni wewe peke yake Bwana. Tunakushukuru kwamba Yesu amefanya kila kitu kinachotakiwa, na sisi umetuachia mambo mawili tu, imani pamoja na maombi. Kwa hiyo tunakuja kwako Bwana Yesu, ninaomba utusaidie kuweza kuwa na imani, lakini utupe ufunuo utakaotupa undani wa imani, halafu utupe stamina ya kuweza kuomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa sababu ndio njia ambayo imehalalishwa na ulimwengu wa roho upande wako Mungu Baba. Ninaomba utusaidie tuweze kuwa na nguvu ya kuweza kuomba, tuwe na ujasiri wa kuweza kuomba na tuwe na uwezo wa kuweza kuomba kwa nguvu zote mpaka tupokee kile ambacho Bwana umekusudia katika maisha yetu. Nakushukuru kwa ajili yangu mwenyewe, nakushukuru kwa ajili ya wenzangu wote wanaosikiliza maneno haya, lakini pia na wote ambao tunaomba pamoja. Baba, ninaomba utusaidie kwa kutumia kanuni zako tuweze kufanikiwa katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.